Picha ambazo zinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa hivi zikimuonyesha mwamba wa Lusaka Clatous Chama akiwa katika jezi nzuri kabisa za timu ya Yanga zimeendelea kuwavutia mashabiki, na moja kati ya picha hizo ni hii ambayo nakuonyesha hapo kwenye screen. Ni picha ambayo amebeba bendera, amejifunika bendera ya Yanga, na hichi ni kipindi ambacho yeye mwenyewe alizungumza ni kwamba alikuwa na shoot video za masuala mbalimbali ya utambulisho na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo na picha nyingine ni picha ambayo inamuonyesha akiwa na wachezaji wenzake Pacome Zouzoua pamoja na Stephane Aziz Ki. Lakini picha ya tatu inamuonyesha akiwa yeye pamoja na Pacome Zouzoua wakisherekea vitu mbalimbali na vitu vingine kama hivyo. So ni picha ambazo pengine zimeenda sana kwenye mitandao kutokana kwamba usajili wake umekuwa ni usajili bora kabisa kuwahi kutokea katika historia ya sajili za hapa Tanzania wa klabu ya Yanga. So watu wameweka comment mbalimbali na kumpongeza kwa hiki ambacho kinaendelea kwa sasa hivi, na bado mashabiki wana hamu ya kujua ni kitu gani ambacho anakwenda kuisaidia klabu yake ya sasa hivi ambayo ni ya Young Africans. Ingawa maneno amekuwa ni mengi sana kwamba ni mzee, amekuwa ni Yanga imekuwa ni dampo la Simba, kwamba vikongo akitoka huko anakuja huku. Tumeona kina Jonas Mkude, mchezaji tu akitoka Simba anaenda tu Yanga bila kujali kwamba ataisaidia nini timu. Lakini kwa Chama mashabiki wana imani kubwa sana kwake kwamba anaweza akawasaidia na kuweza kuwafikisha malengo yao hasa katika klabu bingwa. Chama ni mchezaji mzoefu kwenye klabu bingwa barani Afrika. So na moja kati ya sababu ambazo zimemfanya pia aende katika klabu ya Yanga ni kwamba alitaka kucheza klabu bingwa kutokana kwa sasa hivi ana umri mkubwa, na alihofia kwamba akiendelea kusalia Simba hatocheza klabu bingwa kwa hii miaka miwili ambayo imebakia na atacheza shirikisho. So tusubiri tuone ni kitu gani ambacho kitaendelea kwenye story hii ambayo inamhusu Chama. Bado shamra shamra zinaendelea kuweza kuona ni jinsi gani wanaweza kumkaribisha. Wamesha print mabango, wamesha kula keki, na tunachosubiriwa tu ni Yanga Day ili tuweze kuona ni maajabu gani ambayo wanaweza wakafanya ili kuweza kumridhisha mchezaji huyu, mmoja kati ya wachezaji ambao wanalipwa fedha nyingi katika ligi kuu ya NBC ni huyu hapa. Lakini sakata lingine ni la Stephane Aziz Ki, alitajwa kuondoka, lakini kwa sasa hivi ameshaweka kila kitu sawa na amesaini mkataba mpya, na hicho kinachoendelea katika mitandao ni rasharasha tu za hapa na pale, kumnogesha story na vitu vingine, lakini Aziz Ki ni mali ya klabu ya Yanga. So tuendelee kusubiri. Hii ni NTV, bye bye.